Mwanamke mwili wake unakuwa ni body fats, umefunikwa na mafuta. Na wanasayansi wamekuja kugundua ya kwamba yale mafuta ya mwili wa mwanamke yana tabia ya kuabsorb, kufyonza, yanakuwa ni absorbent ile mionzi ya jua ya aina ya ultraviolet rays, infrared rays, x-rays. Yakiingia anapata kansa, kwa sababu mwili wake ni body fats. Wamekuja kujua sasa hivi ya kwamba vazi la hijabu la mwanamke wa Kiislamu linakuwa ni kinga ya kumkinga yule mwanamke, kwa kuwa yeye kiwiliwili chake ni body fats, kwamba asipate kansa. Akivaa lile vazi lake la kisheria, na wamesema liwe pana, wanarudi kule kule kwenye fiqhi ya Kiislamu. Inapokuja ile mionzi ya jua ikipiga kwenye nguo yake, inageuka inakuwa ni dawa kwake mwanamke, inakwenda kuitengeneza ngozi yake, inazidi kuwa laini kabisa, na anakuwa na rangi moja tu tokea utosini mpaka nyayoni, jambo ambalo ile ngozi, ule mmemetuko wake katika macho ya mwenza wake unakuwa ni mkubwa. Kwa hiyo wakaja wakaona ya kwamba lile vazi la hijabu linakuwa pia ni dawa kwa mume kwa kupitia mkewe. Ile stimulation itakuwa ni kubwa. Kwa hiyo lile vazi la hijabu pia wamekuja kugundua kwamba ni dawa ya kuongeza nguvu za kiume za mwanamume, kwa sababu ile stimulation inakuwa ni kubwa, ile ngozi jinsi ilivyotengenezwa. Sasa hivi ni katika ugunduzi wa sasa hivi huo wa kisayansi. Mwanamume ile mionzi ya jua haingii katika nguo yake, katika mwili wake, kwa sababu yeye ni pure muscles, haipenyi ile mionzi. Watukufu wa Islam wakawaondoa pale Safa na Marwa, wakawapeleka katika Kaaba. Walipofika pale wakamwambia baba yetu Adam alayhi salatu wasalam, wewe Adam ndiye mtu wa kwanza, nabii wa kwanza na mtume wa kwanza wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hii Al-Kaaba ndiyo nyumba ya kwanza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyowekwa katika mgongo wa ardhi, na ndiyo nyumba iliyokuwa tukufu kuliko nyumba zote zilizopo katika mgongo huu wa ardhi. Nyumba hii imewekwa kwa ajili yenu nyinyi wanadamu, kama sisi tulivyowekewa nyumba yetu Baitul Maamuri huko mbinguni. Wakawaamrisha watufu waizunguke ile Al-Kaaba, wakatufu wakaizunguka ile Al-Kaaba mara saba. Ibada ya hija imekwenda sambamba na kuumbwa kwa mbingu na ardhi, na imekwenda sambamba na kuumbwa kwa mtu wa kwanza na nabii wa kwanza na mtume wa kwanza na khalifa wa kwanza wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakatufu wakaizunguka ile Al-Kaaba katika usawa ule ule kwenda juu mbinguni, ndipo ilipo Baitul Ma'mur, nyumba yao malaika waliowekewa. Na kama mtu atakuwepo huko katika Baitul Ma'mur akalichukua jiwe akalitupa, linakuja kuangukia katika Al-Kaaba, kukuonyesha kwamba mahali hapa ni mahali palipokuwa patakatifu, palipokuwa patukufu, na hapakuzuka kwa bahati nasibu tu. Ni Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala aliyepanga hayo yote. Watukufu wa Islamu, Al-Kaaba ilikuja pia ikajengwa na Nabii Adam alayhi salatu wasalam. Ikaja ikajengwa pia Al-Kaaba na Nabii Idris alayhi salatu wasalam. Ndiyo mpaka ilipokuja gharka ya Nabii Nuhu alayhi salatu wasalam. Watu wa Nabii Nuhu alayhi salatu wasalam wanakuwa ndio watu wa kwanza katika dunia kuharibu ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kiasi kikubwa kabisa. Nabii Nuhu alayhi salatu wasalam anakuwa ndiye nabii wa kwanza kuletwa katika dunia katika wale manabii wakubwa watano, ulul azmi minar rusuli. Wa kwanza ni Nabii Nuhu alayhi salatu wasalam. Walipokuwa wameuharibu ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kiasi kikubwa kabisa, Mwenyezi Mungu alikuja akawagharikisha. Kwa hiyo Mpaka maeneo yale ilipo leo Al-Kaaba, yale mafuriko yalifika, ikawa ile Al-Kaaba sasa imebomoka, mahali pale palifukiwa kabisa na matope. Ndiyo analetwa Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam, anakuwa ndiye mtume wa pili mkubwa kuletwa katika wale ulul azmi minar rusuli, na anakuwa yeye ndiye mtume wa kwanza mkubwa kuletwa kwa ajili ya dunia mzima. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ameletwa kwa ajili ya ulimwengu mzima. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamina, hatukukupeleka wewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam isipokuwa wewe uwe ndiye rehma kwa ajili ya ulimwengu mzima. Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam anakuwa ndiye mtume wa kwanza mkubwa kuletwa kwa ajili ya dunia mzima. Ndiye anapewa jukumu la kuja kuyuhisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ulioanza kufundishwa na Nabii Adam alayhi salatu wasalam, ukaja ukafundishwa na Nabii Idris alayhi salatu wasalam, ukaja ukafundishwa na Nabii Nuhu alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo tokea baba yetu Adam alayhi salatu wasalam mpaka kufika Nabii Nuhu alayhi salatu wasalam, watu wote walikuwa katika dini moja ya haki aliyokuja nayo baba yetu Nabii Adam alayhi salatu wasalam. Mwenyezi Mungu analieleza hili katika sura ya pili Al-Baqara aya 213, kana nnasu ummatan wahida fabaatha Allahu an-nabiyina mubashirina wa mundhirina wa anzala ma'ahum al-kitaba bilhaqqi liyahkuma bayna an-nasi fima ikhtalafu fihi wama ikhtalafa fihi illa alladhina utuhu min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu baghyan bainahum fahada Allahu alladhina amanu lima ikhtalafu fihi min alhaqqi biidhnihi wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqima. Watu wote tokea mwanzo, tokea asli ulipoumbwa ulimwengu, wote walikuwa ni watu wa kundi moja la dini moja ya haki aliyokuja nayo baba yenu Adam alayhi salatu wasalam. Kisha wale watu wakahitalifiana, wakagawanyika, wakawa makundi kwa makundi, na kila kundi likawa linafuata dini yao.